Siku hii Bwana ya tarehe 4 mwezi wa 8 ambayo Bwana umeifanya tena na umetupa kibali. Asante kwa ajili ya kibali ambacho umeachilia. Asante kwa ajili ya majira haya Mungu tunayekuabudu. Kwenye sifa tumekuona wewe ukitusaidia. Hata Bwana kwenye matoleo tumekuona wewe. Baba, hata kwenye shuhuda tumekusikia wewe. Bwana, tangu tulipoingia mahali hapa tumekusikia wewe. Bwana, na sasa tunahitaji kukusikia wewe kupitia mtumishi wako Bwana, ukanene mapenzi yako kwa ajili ya watoto wako Bwana. Neno lako likawe chakula chenye uzima, neno lako likawe afya kwenye maisha yao, likawatoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Nami nasimama kinyume na kila mpango wa adui, nasimama kinyume na kila roho za upinzani, ninaziseta katika jina la Yesu, nazivunja na kuziharibu kwa moto katika jina la Yesu. Toka kila ufalme, toka kila roho za adui kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Huna mamlaka katikati ya ibada hii, huna mamlaka mahali hapa, huna mamlaka kuzuia, huna mamlaka kushika hata mmoja, huna mamlaka kumzuia hata mmoja, huna mamlaka kuzuia uponyaji wao, huna mamlaka kuachilia maisha yao, huna mamlaka kwa utaendelea kuwang'ang'ania kwenye hatima zako kwa jina la Yesu. Maana leo taenda kuisema siri ya ufalme wa giza ambavyo watesa maisha yao Bwana, na utukufu wako na ufalme wako utausema ili ujulikane utukufu wako na uweza wako na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Malaika wa moto akatawale mahali hapa. Roho Mtakatifu tawala maisha yao, Roho Mtakatifu tawala mioyo yao, tawala ndani mwao. Wako watu wanaona tofauti kwenye mioyo yao, lakini naomba Bwana ikawe ni ibada yenye maana ya mwanzo wa mwezi wa 8, ikawe ni ibada yenye mabadiliko, ikawe ni ibada ya kupelekwa hatua zingine, ikawe ni ibada yenye historia kwenye maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakuomba na kushukuru katika jina la Yesu nimeomba, amen. Amen. Haleluya. Basi kaa mkao wa kula. Amen. Na wewe mtu uliyekaa hapo ukae usikilize kwa makini. Kuna kile Mungu anataka kusema na maisha yako. Nataka usikie nini Mungu anataka kusema na moyo wako. Fungua moyo wako, tege masikio yako vizuri, tega fahamu zako vizuri na utamsikia Mungu. Amen. Nyinyi Biblia mnaziacha nyumbani, niwape pole. Sababu mmeziacha nyumbani mtakuta zimeangua Biblia nyingine ndogo ndogo, mtazikuta, mtaanza kuzitumia au mtauza mpate faida. Mtakuta vifaranga vya Biblia pale nyumbani, kwa sababu mmeamua kuziacha nyumbani, ziendelee kutaga, ziendelee kualalia, ziangue vifaranga vidogo vidogo. Mtapata vifaranga vingi vya Biblia ndogo na mtachinja, inawezekana mtakula. Kama kuna habari mbaya ambayo imetokea kwenye kanisa ni kuacha Biblia. Hivi ulishasikia habari za kule upande wa giza, upande B? Mlishazisikia wapendwa? Mimi sinawaambiaga nilikuwa upande B, nimekuja upande A. Kutoka upande B nimekuja upande A. Upande B wanatembea na mairizi masaa 24. Wangapi walishaenda kwa mganga kipindi cha nyuma? Sio hata na unafiki, sema tu nilienda. Yaani kwa uwazi kabisa. Baba yako unataka kusita hujai kwenda? Uko wapi kwenda? Ile yetu tunajuana. Haleluya. Unajua ulishaenda, si ndio? Walikwambia ufunge nini? Wakati mwingine ulipewa kitu cha kufunga. Si ulipewa cha kufunga? Kingine ulipewa cha kushika utumie tumie kila wakati. Kwa nini ulipewa kile? Ulishawahi kujiuliza kwa nini walikupa? Walikupa ili ukae na imani kwenye kile kitu. Umepewa Biblia ili uweke imani ndani ya Biblia. Amen. Biblia ndio imani yako Kristo ambayo itakufanya uwe salama kwenye maisha yako. Amen. Kwa hiyo kaa na Biblia sawa sawa. Amen. Kaa na Biblia sawa sawa ili ikuongoze, ikuweke vizuri kuwa chakula cha uzima kwenye maisha yako. Amen. Unajua leo nataka nizungumzie nini? Ni kitu ambacho watu wengi sana wamekichukulia simple, wamekiweka kwenye urahisi, lakini nataka niwaambie watu wengi, sema watu wengi leo hii wanasumbuliwa na roho za asili, asili yetu, asili zetu zinazotufuatilia, nazo ni laana, laana, laana. Leo tutaenda kuvunja laana za asili, tutaenda kuvunja roho za asili, roho za asili zinazotufuatilia nyuma yetu kila wakati. Utanielewa tu, nitakueleza mpaka utaelewa. Yaani nitakueleza mpaka utaelewa. Na ni somo gumu sana, watu wengi hawapendi kulisema.
Wanasema baada ya kuokolewa na Yesu tu tunakuwa tumeokolewa vyote. Leo nitakuonyesha na maandiko ili uone kwamba tunahitaji kuzidi kufanya ukombozi kwenye maisha yetu, fikra zetu, mienendo zetu na kila aina ya mazingira. Amen. Kwa hiyo leo tutashughulikia kuvunja roho za asili zetu zinazotufuatilia, ni laana zinazotufuatilia. Laana ni nini? Laana ni matamko. Yanaweza kuwa yalitamkwa na mtu, baba, mama, kaka, dada, mchawi, mtu baki kabisa. Laana inaweza ikajaje? Kwa kutamkwa ama kwa mtu mmoja mzazi kwenda kwenye uganga wa kienyeji, ama sisi kama tulivyosema tulienda. Unasikia eh? Hapa tumesema tu tulienda. Kama tulienda, tulifanya laana, tulifanya kitu kinachoitwa laana, au tulifanya kitu kinachoitwa kibaya ama kukiuka miuko ya kimungu. Amen. Kama tulifanya hivyo, je, tulishawahi kushughulikia vitu kama vya namna hiyo kwenye maisha yetu juu ya watoto wetu? Hapana. Je, baba zetu kuna wakati walienda kufanya mitambiko, tena wakatuingiza, wakatupigia na ngoma, wakati mwingine wakatuweka kwenye majina yetu, wakayaandika mle, wakaandika, wakatambikia, wakawa wanasema kwenye miungu, wakaweka na damu za njiwa, za kuku, mbuzi, kuku na ng'ombe. Kila mtu hapa ana asili ya kwao. Nikiuliza kwa jinsi ya kwenu mila inavyofanyika utaniambia. Baba Baraka, mila za kwenu wenyewe mnafanyaje? Kama kulikuwa na mila wanafanyaje? Moja moja ya rahisi tu ya lugha ya mila. Zile kimila vya kienyeji kienyeji vile vya kizamani zamani wanafanyaje?
Mila za kienyeji
Ndio mila anayozungumzia
kuhusu kifamilia, kuhusu
ya kifamilia, labda pale kwenu nyumbani walikuwa na mila gani unaweza kuwa naifanya unaijua, yaani ya kiasili wanaifanya kiasili. Kuna mila ya kiasili, yani tusipoifanya hiyo tunaona kama kwenye ukoo wetu hatuwezi kukaa vizuri, walivyokuwa wanasema wazee. Ilikuwa inasemaje?
Mila ya kwanza baba yako kwanza
Hawezi kuingia kwenye nyumba yako,
ya pili baba mwenyewe kuingia kwenye nyumba yako.
ni mwiko.
Mila ya tatu kwenda mama mkwe.
Ni mwiko. Hizo ni mila ziko kwenye vipengele vya sisi, kwamba hapo kuna masharti hapo. Kwa nini asiingie kwenye nyumba ya fulani? Kwa nini asiingie? Hujatuambia labda akiingia kunatokea nini, labda kwenye nyumba yako akiingia, labda huyo mtu ambaye umemsema hapo kunatokea nini, labda mlikuwa mnawaza
Mtu
hawajisikii. Lakini hiyo ni mila. Tumesikia mila yake ilivyo, tumesikia ilivyo, eh? Hivyo ndivyo ilivyo. Nadhani hiyo ni kwa ajili ya watu wa Kigoma. Sijajua kama ni wote, lakini mmoja anaweza akatuambia ya kwao kama ni wa Kigoma pia, labda kuna jinsi ya tofauti. Naam, Moze, unaweza kutuambia unayojua, unayejua shuhuda, haujui? Mwingine anayejua mila kwamba nyumbani walikuwa wanafanya mila, lazima labda aende kwenye mti fulani, wanaamini tukienda kwenye mti, tukienda kufanya hivi, tukitambika hivi, kutatokea kitu fulani. Hamna. Kwa kabila zingine,
Mila ya kwetu ambayo nimeisikia kwa macho yangu
kabila gani tuambie? Mdamba. Ehe, mila.
kwamba kama wanataka kusafiri wanaweka chakula kwenye ungo, yule mkuu wa familia, kama ni shangazi au mama au baba, anaweka chakula kwenye ungo wote, naona usafiri unakaa hapo mbele, anakula chakula kwenye ungo na kisha yule mkubwa anatia maji kwenye ungo, hapo anatemea upande wa kule anashirikisha na mikono yake nyuma. Imefika upande kwa baba, imefika upande kwamba mkuu anaenda kumwangalia kwa kumaliza hapo kwenye ungo.
Umesikia mila ya huyu na hivi kwamba anatia chakula kama ni ubwabwa kama ni ugali kwenye ungo kwanza, kula wote pale mnakula, baadaye huyo mkubwa wa mila anaweka maji mdomoni, atayatema mashariki huko unakoenda, asemelee na Mungu wa mizimu ya watu waliokufa, majina ya watu waliokufa. Kuna mtu wa kabila lingine atusaidie mila za kwao kule Wangoni, mtuambie. Hamwijui mila yoyote? Wafipa Paulo, tuambie tu mila moja ambayo ulikuwa unaijua kule nyumbani ambayo inaweza ikafanyika, wazee wanapenda kuifanya, wanaamini, yani ndio wanavyoamini, ni dini hiyo ya kuamini kwenye mizimu, labda aina gani?
Yaani kwa kule kwetu katika kuna mto mkubwa. Sasa katika huo mto kuna chatu ambayo wanapita ile chatu, wanapiga mbiu, wanakusanyika watu wote, wanachukua chakula pamoja na kipemba, wanampa yule, wanasema huyu ni mzimu ambao unalinda nyumba. Kwa hiyo wanakuwa wanamwabudu.
Amen. Amina. Hiyo ni sawa. Mila ya kwake inasema lazima kuna chatu mmoja, mto mkubwa anakuwa anapita, lakini anampa pemba. Pemba unaijua, udongo wanawake mnapenda kula, si ndio?
Napenda kula Pemba, eh? Nzuri tamu. Sikiliza kula wanazitambikia kumpa chatu. Chatu ni nani? Na wanaamini huyo chatu ni wa kichawi, wa kigiza. Mama Isaki ya kwenu, mila gani unazijua za kwenu? Hujui? Aha, asante. Basi nitaka tusikie hizo mila kidogo tu, lakini nataka nikufundishe kitu leo ambacho inawezekana wewe ukijui sana, lakini inawezekana babu kuacha baba yako wewe, aiza babu wa nyuma yako alifanya kitu. Mimi kwetu kuna mila. Mila ya kwetu ni ngumu kidogo na si rahisi, ni mbaya, tena mbaya zaidi, mbaya sana. Mila ya kwetu tunaamini kwamba kuchukua mti wa sale, kuna mti unaitwa sale, hiyo ni lugha ya hiyo ni Kilimanjaro. Sasa mti wa sale unapandwa, unajua mti wa sale, hata huku yapo masale huko, na yanaaminika sana kwa watu wengi, hata waganga kienyeji, wachawi wanajua. Lakini katika Kilimanjaro asili kubwa kuchukua mti wa sale unapandwa nyumbani. Ule mti wa sale unatamkiwa, wakati mwingine kuchinjiwa kabisa. Unachinjiwa nini? Damu, mbuzi, kuku. Baada ya kuchinja wanafanya hayo mambo, wanafanya hayo mambo ya nini? Ya kuchinjia na kutamkia pale. Aidha watafanya kutumia pombe, aidha jani la sale. Akilichukua mtu jani la ile sale, lile jani, anaenda kutamka laana kupitia ile jani, afa analitupa, imekukamata. Huo ni uchawi kupitia ile jani, na hiyo ni mila ya watu. Mila nyingine ni kuchinja mbuzi zaidi sana. Kama mwezi wa 12 utasikia watu wote wanaenda Kilimanjaro, kuna tambiko kubwa wanaenda kufanya. Kwa nini wanaenda kufanya tambiko? Mimi mtoto wa kiume nilipozaliwa kulikuwa na mila, lazima ninunue mbuzi, beberu achinjwe kwa ajili yangu, nifanyiwe mila. Kila mtoto wa kiume. Na hizi mila sasa hatuzijui maana yake, sisi tunafanyiwa tu. Lakini zaidi ya hapo tunaingizwa kwenye maagano yasiyojulikana. Kule nyumbani hawawezi wakaamini kwamba kwao kunatokea mganga, hawakubaliani. Lakini baada ya kuchinja mbuzi na kutambika mara nyingi, maana yake hii ni mila na ni uchawi. Kila mila ina uchawi ndani yake. Kuna asili ya mila sio mbaya, kuna mila za kimungu, asili ya Mungu. Asili ya Mungu ni utakatifu na maendelezo mengine. Asili yeyote iliyo kinyume na namna hii, kuna tamaduni za kichawi na zile zimetuingiza kwenye laana. Amen. Kama sasa unaweza kuta kwenu kweli kufanya hizo mila, lakini kumbuka baba yako au mama yako alikuendea kwa mganga au alienda kutambika kwa ajili ya maisha yake, hata kwenda kufanya kwa ajili yako. Kumbuka ile laana alienda kufanya kwa mganga, kuloga mtu ama kutengeneza uchawi ama kufanya dawa kwa mganga kienyeji, pale pale kulianza kitu kinaitwa laana kwenye hiyo familia. Sikiliza, laana inaweza kutokana na maneno pia. Baba yangu alikuwa ameona babu akamwambia, hamtakaa mfanikiwe. Mimi nilitafuta sikupata nyumba yoyote, nilipata kuishia nyumba hii. Baba akaenda Nairobi, akapita huko akatafuta akakosa, akaenda Arusha akatafuta akakosa, akatoka akakimbia mpaka kule Katavi. Katavi ndo akatuzaa sisi kule, akaweka maskani mpaka tukawa ni ukoo. Sasa tuko kule ni ukoo. Lakini baba alitoka na neno kinywani mpaka sisi tunakuwa, anamwambia sisi, anatuambia hamtafanikiwa. Baba alisema hatutafanikiwa na kweli hatukufanikiwa, na nyinyi hamtafanikiwa. Hilo neno ni laana, unanielewa? Limetoka wapi? Kwa babu za baba. Baba amekwisha tuambia sisi na wajukuu zake wengine wamesikia, na ametuambia sisi na kaka zetu anawaambia watoto zao. Kumbuka hiyo ni nini? Ni mbegu ambayo imeachiliwa kama laana. Inawezekana kwenye ukoo wenu alisema hamtazaa, hamtaolewa. Kuna mtu alisema huko nyuma hamtaoa, hamtakaa mzalike, hamtakaa muongezeke, hamtakaa kwenye ndoa zenu, hamtakaa mfanikiwe. Hiyo ni laana. Umenielewa ninachokisema? Nisikilize, sipo kwenye kufurahisha, niko ndani sana leo, nataka niende ndani zaidi. Kuna watu leo lazima waachane na asili za kwao, hata kama hawakuzijua, lazima kutoka kwenye hizo asili. Wengine walitamkiwa kwamba hawatakaa na amani kwenye maisha yao. Hizo ni laana. Zinakujaje? Ni matamko ambayo walitamka watu, hata wewe ukuwepo hata ukusikia. Amen, amen. Nitakuonyesha maandiko yanavyoleta hii kitu kwenye maisha yetu. Maandiko yanakiri kwamba kuna vitu ambavyo vinatufuatilia na bado vinaendelea, vinaweza kukatushikilia kama tusipojitambua sisi kujiondoa kwenye vitu kama vya namna hii. Laana ya namna hii imefanya watu wengi wanaorudi nyuma kwenye wokovu kuacha wokovu kabisa na kuanza kushiriki tu katika mambo ya ulimwengu, kwa sababu hiyo laana inatuvuta ituepushe na Mungu, twende tukaitumikie yenyewe. Amen, amen. Kwa hivyo tutashughulikia kuivunja roho za asili zetu zinazotufuatilia ambazo ni laana. Kila kinachofuatilia nyume ambacho hakiko na mapenzi ya Mungu ni laana. Iwe ni mganga kienyeji alifanya, iwe ni fulani alienda akakutembelea kwa mganga akafanya, tayari inaitwa laana, iko nyuma yako.
Amen. Haleluya. Kwa hiyo tunaposema kuvunja roho ya asili, asili, kila mtu kuna asili, tumesikia hapa. Yawezekana hujasema haujui asili ya kwenu walivyokuwa wanafanya. Tumeweza kutafsiria asili fulani fulani. Hizo asili unaweza kukuta hadi kwenye tabia. Yaani unazaliwa una tabia, tabia zipo kwenye asili hizo. Yaani baba alikuwa na tabia hiyo, babu alikuwa na tabia hiyo, tayari tunaendelea na hiyo tabia ya asili hiyo. Nishuhudie kwa habari ya mtoto wangu yule wa kwanza tu, Laurenti, kwanza kabla sijaenda ndani zaidi. Laurenti tulipomzaa mtoto yule, usiku alikuwa analia sana kila siku saa 6 usiku. Kila ikifika saa 6 usiku mtoto analia sana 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 sana. Nikapiga simu nyumbani. Sikiliza kwa makini, vitu hivi sio vitu vya mchezo mchezo tunaposikiliza. Na siko hapa kuja kufurahisha. Niko hapa ili nikufundishe utoke kipengele uende kipengele kingine. Sitaki nikufundishe ubaki hapo hapo. Hiyo biashara sijaja kuifanya na sijaja kupoteza muda. Nataka uondoke uende sehemu. Ni heri ukasikiliza kwa makini sana ili uweze kutoka sehemu. Na ipo nguvu katika kusikia. Amen. Laurent alipokuwa analia usiku, nikapiga simu nyumbani, wakaniambia tena kaka yangu ambaye ni marehemu sasa. Yeye tayari alikuwa kishafanyiwa hivyo na kina baba kule nyumbani. Mimi Mungu kuna vitu alikuwa ameniepusha sana katika ile familia yangu. Mara nilitoka nyumbani tu nilipomaliza shule ya saba, nikatoka nyumbani kwa njia isiyotambulikana, nikaondoka nikaja mjini. Kuja mjini sikuwa simeanza kuingizwa sana kwenye hizi za kufundishwa fundishwa, maana nilikuwa bado sijakuwa na familia. Sikuanza kufundishwa mambo ya mila mila ili niwaambie watoto niwafanyie watoto, nilikuwa sijafundishwa sana. Baadaye kaka yangu yule nikampigia simu akasema huyo mtoto anataka majina. Aiza jina la baba umempa? Yaani la babu yake. Nikasema hapana. Mimi nimemuita Laurenti na sijambatiza jina lingine. Na sitaki kumpa jina tofauti na hilo. Wakati huo akanitumia message kwenye simu. Majina kama 6 yaliyokuwa pale yameambatana ya mababu ambao hata siwajui. Akaanza la baba yangu ambaye ni Mzee Dionisi akanipa pale, akaandika la babu la baba wa baba akaliandika pale, kisha akaandika mababu wengi waliofuatana pale na walishakufa wote mpaka babu yetu sisi alikuwa ameshafariki. Nilipokuwa usiku saa 6 aliniambia nichukue chumvi ya mawe, ile chumvi ile ya mawe, nichukue jiwe moja la chumvi, nichukue kitambaa cheusi. Baada ya kutamka ile jina mtoto usiku atakuwa analia mwa mwa, nitamke yale majina, wewe ni Mzee Dionisi, wewe ni Maliti, hamna, wewe ni Ndemasi, hamna. Nikatamka sijui jina gani, mtoto akatulia pa. Akaniambia akitulia uruke utasikia. Nilikaruka akalia, nikarudi nyuma akatulia, nikaruka akalia. Akasema atakalo tulia, funga kitambaa pale mkononi, tamka ndio jina lako. Alipo nani tu nikafunga kile kitambaa, nikasema wewe hili ndio jina lako. Nikafunga kile kitambaa chenye chumvi na cheusi kile, nikafunga pale mkononi. Mtoto huyu akaenda akakua, akaacha kunyonya, akaenda darasa la chekechea, akaenda chekechea, tukaanza kusikia kuna tabia inaibuka huko ndani yake. Kila siku sasa usiku wa manane ameacha kunyonya, yuko shule. Basi ananyonya. Ikaenda la pili, la kwanza ananyonya, la pili ananyonya. Hii roho gani? Sijui ilifika la pili, bado tukahamia huko Lukobe huko, ananyonya. Siku moja nimetoka mlimani kwenye maombi, siku hiyo roho mtoto amekuwa, mbona ananyonya na mdogo wake ameacha kunyonya, huyu ananyonya nini? Naanza kutafakari. Nimetoka kuomba siku 3 nilikuwa mlimani, nimerudi ile siku usiku naamka kuomba saa 11. Ile nimeamka kuomba saa 11 nakuta ananyonya kwenye kitanda. Nikaenda kwenye neti, nikaisukuma ile neti ile, nikaipeleka ile neti mpaka kichwani hivi, nikasogea nikagusa kichwa. Haijalishi anasikia masikio kwenye ule usingizi. Nikaomba kwa hasira na uchungu. Nikasema wewe chini unayemnyonyesha mtoto wangu, toka kwa jina la Yesu. Toka wewe jini. Toka kwa jina la Yesu, mwachie kuanzia leo. Baadaye nikasikia moyoni pameridhika, nikarudi kulala. Yaani nilipofanya tu hivi sikuomba, na ujue ile siku ilikuwa siku ina aina gani. Sikuendelea kuomba. Nilipomaliza hayo maombi nikajikuta nimeenda kulala. Nilipoweka tu hivi mkono kwenye shavu, nikaletewa mwili uliovalishwa sanda nyeupe, fwa! Alafu kaniambia yale majina uliyompa mtoto. Unaielewa hiyo? Hiyo ni laana inayoendelea kwenye uzazi ama ukoo. Kwa hiyo mababu walikuwa wanafanya kupeana jina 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 mpaka leo. Na ndivyo ilivyo kwenye maisha yetu, tunarithishana majina. Mpe jina la babu, mpe la bibi, mpe la shangazi, mpe la mjomba. Tena huyo baba, babu akiwa ni bibi ama baba, kwenye familia yenu umezaa mtoto ni mjukuu, anasema mpe jina langu.
Na mkiacha kumpa mnagombana. Ina nini ndani yake? Ushatafakari? Ulishawahi kujiuliza? Kama bibi ana magonjwa ya ajabu ajabu, ni roho, jina ni roho. Ndio maana Bwana anamwambia Adam katika Mwanzo sura ya 2, anamwambia Adam, alipomfanya Adam, alipomuumba, akawaumba wanyama, akawaambia, akawaweka katika ile bustani ya Edeni pamoja na yeye, aone Adam atawaita kwa majina gani. Jina linafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Mtu anaanza kukuloga anapopata jina lako katika ulimwengu huu na analipeleka ulimwengu wa roho, anakuloga. Unanielewa? Jina lina nguvu ya kupeleka mauti, kukuleta kwenye ufukara wa maisha yako yote. Ndio maana ninasema leo tutashughulikia ujumbe wangu kuvunja roho za asili zinazotufuatilia ambazo ni laana zinazokuja nyuma na kadhalika. Amen. Biblia ina mambo haya, inatueleza kibiblia kabisa kabisa, kibiblia. Nitasoma Mwanzo. Amen. Kwa hiyo mpaka hapo nadhani unapata picha. Nimekushuhudia ili upate picha. Kwa hiyo hata majina yanaweza kutuingiza kwenye mauti. Kuna jina moja kwenye Biblia mtu anaitwa Ikabodi. Ikabodi maana yake ni utukufu wa Mungu umeondoka. Wewe unakuja unampaga mtoto jina Ikabodi. Ikabodi maana yake umesema utukufu wa Mungu haupo na huyo mtoto. Mtoto huyu lazima atakuwa anaonelewa na wachawi na mapepo yatakuwa yanamkandamiza na magonjwa. Kwa nini? Umemwita Ikabodi. Utukufu wa Mungu haupo. Amen. Kwa hivyo majina ni roho kamili. Amen. Tunapowapa majina watoto tutafakari ni nini tunachowapa. Tutawaunganisha kwenye chipuko ama shina la roho zinazoendelea kuleta magonjwa, umaskini, mateso, kufukarika. Amen. Yaani babu alipitia mateso, alikufa kwa magonjwa fulani ya kulisiana, na sisi watoto wetu wanakuja kulisi magonjwa. Sisi tuliojitambua na unayesikia, lazima tukate huo mzizi kwa jina la Yesu Kristo, tuondoke kwenye ile roho ya maagano ya magonjwa. Amen. Na mateso ya laana zinazokandamiza. Amen. Biblia inasema katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Amen. Nisikilize vizuri. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Sura ya 2 mstari wa 16 Mwanzo. Nimefika sura, nimesoma kipengele cha mstari wa sura ya 2 mstari wa 17, nimesoma sura ya 2 mstari wa 16. Amina. Bwana Mungu akamwambia akisema, matunda yote ya bustani waweza kuyala. Mstari wa 2 na 17 kukawekwa katazo ambalo likivunjwa limekuwa laana. Amen. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Amen. Unalisikia neno la mstari wa 17. Bwana alimuumba Adamu kwa uzuri na sura, na utukufu wa Mungu ulikuwa ndani ya Adamu katika bustani ya Edeni. Alipomuumba pia akamuumbia msaidizi ambaye alikuwa ni Hawa, akaweka katika bustani ya Edeni. Lakini Mungu alikuwa ameweka agano pamoja na wao ili waendelee kufurahia ule uzuri na utukufu wa Mungu katika bustani ya Edeni. Walikuwa ni kuitunza bustani na yenyewe itachipua tu, watakula matunda na kufurahia utukufu wa Mungu pale bustani ya Edeni. Lakini mstari wa 17 sura hii ya 2 kuna agizo ambalo ni katazo ambalo likivukwa tu linaitwa laana ambayo itatesa maisha yao. Biblia huo mstari wa 17 unasema, walakini kulikuwa na miti miwili, miti miwili, miti miwili pamoja, ilikuwa sio miwili. Yawezekana tunazungumzia mbili kwa sababu ya aina mbili ya miti katika bustani ya Edeni. Mti wa kwanza ulikuwa unazaa matunda yote ambayo yalikuwa ni ya kuliwa, lakini mti mwingine ulikuwa ni kinyume na matunda ya kuliwa, ulikuwa unaitwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Na Bwana Mungu alikuwa amewaambia, siku mtakapokula tu huo mti wa ujuzi wa mema na mabaya mtafumbuliwa macho na hakika mtakufa. Haleluya! Macho gani yalikuwa yanafumbuliwa? Ni macho ya rohoni, walikuwa haya wanayo ya kuona. Macho ya fahamu zao za asili, walikuwa hawana dhamiri. Dhamiri yao ilikuwa katika hali ya kufunikwa. Haleluya! Dhamiri yao haikuwa wazi, ilikuwa bado imefichwa, na walikuwa uchi wote, wangekuwa hawawezi kujua kama hatujavaa nguo. Amen. Lakini katazo hili lilipowekwa, walipolivunja, tayari tunasikia Adamu alifukuzwa bustani ya Eden, akatupwa nje, Na katika bustani ya Edeni pakawekwa makerubi wailinde hata leo bustani ya Edeni. Ndipo tunasikia laana ikatoka pale pale Mwanzo. Ukisoma mistari ya sura ya 3 katika Mwanzo tunakutana hii habari. Amen. Mwanzo habari hii katika sura ya 3 inaenda kusema baada tu ya nyoka kutokea akamshawishi yule mwanamke akala lile tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Baada ya kula tu, Biblia inasema ndipo pale pale wakajikuta wako uchi, wale ambao walikuwa wajui wako uchi. Nini kilitokea? Kinatoka mstari wa sura ya 2 mstari wa 17. Katazo la Mungu. Baada ya kuvunja ile amri ya Mungu iliingia kitu kinaitwa laana. Laana ni tamko linaloweza kuwa limewekwa kinyume kwenye maisha yetu. Inaweza kuwa ni neno lililotamkwa, hamtafanikiwa, hamtazaa, hamtaongezeka, hamtazaliana, hamtafanikiwa. Mimi ningependa watu mlioko nje, kama hamna kazi ya kufanya, mkae ndani. Hii biashara ya kuwa uko nje mimi sitaipenda. Wakati mwingine mtafundishwa na shetani vitu vipya. Sipendi kabisa vitu vya namna hiyo. Niko kazini na sasa nipo naenda level nyingine. Nahitaji watu wote mlioko nje mwingie ndani. Nisikilize kwa makini. Baada ya sura ya 3 tunasoma sura ya 3. Ukisoma tu ile sura ya 3 ya Mwanzo unakuta tayari Adam Hawa wamelivunja agano ambalo lilikuwa ni patano la Mungu, ambalo lingekuondoa laana, ambalo lingeingiza laana kwenye maisha yao. Baada tu nyoka kaja. Nyoka ni shetani ambaye alikuja kwa sura nzuri ya maumbile na kumdanganya Hawa, kumwambia eti Bwana Mungu amesema mtakapokula ya matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya eti mtakufa. Akasema eti Bwana Mungu amesema hivi. Neno lilikuwa la uwalakini eti. Ndipo walipokula tu walijikuta wote wawili kwamba wako uchi, wakajificha. Bwana Mungu akaja bustanini akauliza, Adamu uko wapi? Wakasema tumejificha. Mungu akawaambia, je, mmekula yale matunda ya mti ambayo niliwakataza msiale? Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa. Pale pale pakaanza masingizio. Naye masingizio yalipoanza, ndipo Bwana Mungu akaona si vema kuacha vile alivyo, akamrarua mnyama akawavika ngozi, ndipo akaanza kuvaa mavazi ya ngozi. Amen. Lakini nini nataka kusema? Ile dhambi ya Adamu ambayo Mungu Adamu alifanya pale mwanzo, tunaikuta Paulo anarudia kuisema katika kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 12. Haleluya. Hapa tunakuta Adamu kweli na Hawa walivunja agano la Mungu, na walipovunja agano la Mungu lilileta laana kwenye maisha yao. Walifukuzwa katika bustani ya Edeni ambayo ilikuwa ni nyumba yao Mungu amewapa, wakae wafurahie matunda ya bustani ya Edeni, ili wafurahie uzuri, wafurahie matunda, wafurahie na kupumzika katika ile bustani ya Edeni, wakilima na kula matunda yake. Lakini baada ya kuvunja ile agano, kitu kilichoingia kwao kinaitwa laana. Ile laana ilileta hali mbaya kwa mwanadamu. Ukisoma sura ya 3 hapo juu ukianza na ukiendelea ukivuka sura ya 3 utaona kilichotokea. Baada ya kuvunja lile agano, Adamu anaambiwa, mwanamke anaambiwa, kwa kuwa umevunja agano hili na utaenda utazaa kwa uchungu. Haya ni matokeo ya laana ambayo Mungu aliikataa katika sura ya 2, aliwaambia hakika msifanye hivi. Walipovunja wametengeneza laana, ndipo tamko linatokea. Ukisoma sura ya 3 mistari kuanzia 16 na kuendelea huku chini, hakika mwanamke nitakuzidishia uchungu wa kuzaa, na wewe mwanaume utakula kwa jasho, ardhi utailima siku zote za maisha yako, na utakula kupitia jasho. Amina. Kile Adamu alichokifanya ndicho kinatokea katika vizazi vyote ulimwenguni leo hii. Pamoja sura ya 13, sura ya 3 hiyo mstari wa 15 hapo nyuma imesema na kwa uzao wa mwanamke. Kile Mungu amekifanya kwa uzao wa mwanamke, yaani Mungu alikuja kuondoa uadui. Haleluya. Alikuja kuleta kuondoa ule uhasama kati yetu na Mungu. Amen. Kwamba shetani alikupewa mamlaka tena, yaani zaidi kutukandamiza tutakapokuwa tumejitambua sisi. Haleluya. Sijui unanielewa ninachokisema. Kile ambacho Yesu amekuja kukifanya, yule uadui ambaye umewekwa pale katikati ya mtu pale kwenye Mwanzo 3:15, yaani ni ule uadui kwamba shetani amewekewa uadui pamoja na sisi na hawezi kupata mamlaka kama sisi tutakuwa tumejitambua kwamba Mungu amekuja kumweka kinyume.
Na sisi. Mwana wa Mungu Yesu amekuja kuweka kinyume pamoja na sisi, kinyume. Sasa tendo la ukombozi ni sisi kujitambua. Je, tunaendelea kuendelea kupambana na kupambana kutoka? Amen. Pamoja Mwanzo 3:15 imesema hivyo, lakini Paulo anasema hivi katika Warumi ile 5:12 nasema hivi: kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hiyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Umenielewa eh? Napozungumzia jambo hili nipo kwenye maandiko na nitakuonyesha vizuri sana watu wengi wanavyozidi kuendelea kuteseka. Watu wengi wanateseka kwenye hali ambazo hakustahili tuteseke. Ni kwa nini tunateseka? Kuna mahali ambapo hatujafahamu, na watu wengi somo hili limedharauliwa, swala la kuendelea kufanya ukombozi kwenye maisha yetu ya kiroho. Amen. Kwa hiyo, kwa maana kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, kwa maana si oh, sorry. Kwa hiyo, kwa maana kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti na hiyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Je, kosa hili sisi tulilifanya wapi la Adamu na Hawa? Ndio linalozungumziwa hapa. Sisi tulilifanya wapi? Je, wewe ulikuwepo kipindi cha bustani ya Eden? Nije kwa swali rahisi. Je, kipindi cha Adamu wewe ulikuwa umezaliwa? Hata baba yako alikuwa hajazaliwa, babu yako alikuwa hajazaliwa. Ni miaka 2000 iliyopita huko nyuma tunaambiwa neno hili. Haleluya! Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haikuhesabiwa, dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Inaonekana nini? Kwamba dhambi ilikuwapo kabla hata ya sheria. Amen. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwepo wapi? Ulimwenguni. Amen. Kumbuka Adam na Hawa walifanya dhambi kabla ya sheria kuwepo. Sheria zimekuja kipindi cha Musa, lakini tunaambiwa dhambi ilikuwepo kabla ya nani? Ya sheria. Sheria ilikuja kwa mkono wa Musa. Amen. Sheria ililetwa kwa mkono wa Musa pale mlima Sinai. Amen. Musa alipokuwa amewatoa watu Israeli kule Misri anawapeleka Kanaani, ndipo alipofika pale Sinai, Bwana alimwambia panda mlimani kuchukua sheria 10 ambazo zitawaongoza kuingia kwenye hiyo nchi mkazishike. Haleluya. Naomba unisikilize kwa makini. Kwa hiyo kabla ya sheria dhambi ilikuwa hapo ulimwenguni, kwa sababu dhambi ilitoka kwa Adam na Hawa. Kabla ya sheria dhambi ilikuwepo kwa Adam na Hawa ambao walikuwa hawajaingia katika sheria au dhamiri. Kumbuka Adamu alikuwa aishi katika sheria au alikuwa hana dhamiri ambayo ilikuwa imekwisha funguliwa. Haleluya. Baada ya kutenda dhambi, dhamiri zao zilifunguliwa, na ndipo huku mbele Musa anakuja anapewa sheria. Twende mstari wa nimesoma sura ya 15 mstari wa 13. Nataka nisome mstari pia wa 14. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Amen. Sikiliza mstari wa 14 kwa makini, tuurudie taratibu. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo ilitawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake ajaye. Amen. Kwa hiyo tunaonyeshwa Paulo alipoandika, anawaandikia Warumi kabla hajaenda pale Rumi, anawaandikia barua hii kanisa la Rumi, anawaambia dhambi ilitawala, eh? Anasema dhambi anasema walakini mauti ilitawala tangu Adam, na hata ambao wakufanya kosa kama la Adam, yenyewe ilitawala mpaka pale kwa Musa, na ikaendelea na kuendelea mpaka kizazi chetu itatawala. Anasema na kwa mfano huo huo hiyo dhambi inayotawala ndiye ambaye anasema ilitawala kwa Adam ambaye alikuwa mfano aliyefanya kosa, ambaye la mfano ambaye atakayekuja. Sio Yesu alifanya kosa, hapana, lakini Adamu alifanya kosa, na huyo ni Adamu aliyevaa mwili kama Yesu ambavyo inatabiriwa atavaa mwili. Ndiye ambaye Adamu aliyevaa mwili, Adamu wa kwanza aliyevaa mwili, Adamu baba yetu wa kwanza alifanya dhambi, kosa ambalo alilifanya kuvunja sheria za